Ana utajiri wa dola bilioni nafikiri 80, sema na mtu wa sita. Jefferson anayemiliki Amazon ana utajiri wa dola bilioni 100. Sasa akisema hataishi kwa 1% bilioni 100 ni ngapi? 1% ya bilioni 100 ni ngapi? Hata nikupa calculator unapata tabu sana kufanya hizo calculation. Hawa ni watu wanatoa pesa nyingi kwa jamii. Na mtu mmoja pale amedonate dola milioni 200. Yeye ni huko ikasaidia mambo ya uvumbuzi wa mambo ya kisayansi, tiba na nini. Sasa wewe dola milioni 200 mchezo. Alafu wakati mwingine ukiona unagoma goma mambo ya kutoa, wakati mwingine ni kapepo kwa umaskini. Yaani maskini ndio wanajadilika tutoe tusitoe, yani umaskini tu ndio unasumbuaga watu. Kwa sababu unaweza ukitoa sasa mwenyewe huna, alafu bado unapiga mahesabu ya utoe usitoe. Sasa huna, si utoe tu, hata hivyo toa tu. Sasa si huna sasa. Biblia inasema yule mjane alitoa kuliko wengine, maana alikuwa na hicho hicho lakini kidogo, lakini akaona ametoa kuliko nini? Naye aliwaza sasa kanabaki sina, enda huko wasaidie huduma. Mzee alikuwa anaitaga kandururu. Bwana Yesu asifiwe sana. We give by faith. Tunatoa kwa imani, tunatoa kwa upendo. Nje ya hapo usitoe. Usitoe. Ila kama umekuja nayo huaga inabakigi madhabahu. Sasa kama unataka kupatana na mtu wako, sijui mmegombana na nani, ukagundua una tatizo, Biblia inasema acha sadaka wapi? Sio uende nayo, unaweza usirudi, iache kwanza hapo. Kapatane naye. Kwa hata msipopatana ishafanya nini? Sisi tutachukua tu. Hallelujah. Inawezekana mkaenda huko mkupatana afu mkagombana zaidi, msirudi. Sisi tutafanya nini? We will take care of that. Tutaitakasa na itafaa kwa matumizi. Hallelujah. Hallelujah. Hebu soma Mathayo 23:23. Mathayo 23:23.
Haleluya. Mathayo 23.
23.
Mathayo 23:23, neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imepasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Asante. Hayo mmepaswa kuya. Yesu Kristo mwenyewe anazungumzia kwa habari ya fungu la kumi. Ila watu sijui, yaani ile andiko sijui wanalisoma somaje, sijui kinyume nyume. Sasa hayo imepasa muyafanye, lakini haya mengine pia msifanye nini? Kwa sababu Mwebrania kwa asili, yani ameshika Torati isivyo kwa kawaida. Ukimpa fungu la mchicha anaanza kuhesabu moja moja, moja, mbili, tatu, wa kumi anaweka pembeni, wa Mungu wa kumi anaweka pale pembeni. Yaani si mchezo. Bwana asifiwe sana. Fungu la mchicha. Kwa hiyo ukimpa hata mchicha za kiberiti ataanza hivyo. Ya kwanza ya kumi ile pale, si kaniletea balaa kwenye mambo yangu. Umeona? Kwa hiyo Yesu aliona bidii yao katika kuitunza na kuikamata Torati. Lakini akasema these things are, there are some weightier matters, ha? Kuna vitu ambavyo mlipaswa kuvifanya kwanza, alafu na hivyo vingine pia msifanye nini? Msiache. Kwa hiyo Yesu Kristo hajasema msitoe fungu la kumi, hajasema. Ila watu wamekazana tu, hajasema. Kwanza nikwambie hivi, kama kuna watu ambao wanapaswa kutoa, yani kutoa sadaka ya kutisha, ni watu wa Agano Jipya. Watu wa Agano Jipya. Na kanisa la kwanza lilionyesha kimfano, ilikuwa ukienda tu kujiunga na kanisa unauza vyote ulivyo navyo, alafu unaambiwa miguuni kwa mitume ambao ndio unajiunga sasa na kanisa. Sijui kama hiyo tukileta leo itakuwaje.
Tunabaki na benchi tu hapa. Ili yule asiyekuwa nacho awe kama anacho, na yule mwenye tele, yani kusionekana kama kuna mtu ambaye labda ana kitambi sana, mwingine amekonda sana. Yani ilikuwa ndio kwa sababu hiyo Biblia inaeleza. Kwa hiyo watu walikuwa they are giving everything. Na ukiangalia kwenye historia mitume, angalia watu walikuwa wanatoa zaidi walivyo navyo. Walikuwa wanatoa nini? More than what they have. Walikuwa wanatoa zaidi ya uwezo wao. More walikuwa wanapata. Maana kanisa limekuwa likitoa kuliko kawaida. Kwa sababu kama wewe ni mali ya Kristo, umeoshwa kwa damu ya Kristo, umetakaswa, unalindwa na kila kitu. Kwa hiyo ina maana wewe kila ulicho nacho ni mali ya nani? Hiyo tunaimbaga yote ni mali yako Bwana. Sasa tunaandaa semina. Sio ya kuna nyimbo nyingine inabidi watu wengine wasiimbe kwa kweli eti. Mbona unapata dhambi pale kwa wakati unaimba. Hallelujah. Hallelujah. Inawezekana wafanyakazi nao wanasema, sasa umesema wafanyabiashara, wafanyakazi watoe vipi? Mfanyakazi yani wewe wala usirukaruke. Gross salary pale pa. Yaani kwenye mkataba uliandikiwa pale unalipwa milioni 3 au milioni 1 au 500,000. Ile ile mzigo unafanya nini? Uende madhabahuni. Kabla hujatoa makato, si ya NSSF, si kodi, si ni pale juu pale. Sawa sawa. Yaani unajua kuna ile wazo kwamba sasa mimi nalipwa kweli milioni 1 mchungaji, lakini makato makato yote yakitoka pale inabaki 700,000. Sasa hauoni kwamba ni vyema nitoe 10% kwenye 700,000 ambayo ni 70,000? Okay. Kwani unalipwa shilingi ngapi? Si ni milioni 1? Ila yale yote yanayokatwa pale yanakatwa pale kwa sababu wewe ndio unayekatwa. Unajua anayekatwa ni wewe, si ndio? Wewe ndio unayekatwa. In fact wewe ndio unatakiwa ujikate, ujikate kodi, ujikate NSSF, ujikate si michango, wewe ndio unajikata mwenyewe pale. Umeelewa? Sasa kwa nini inapokuja fungu la 10 usifikiri kwamba ni vyema kuanza kukata kwanza fungu la 10, alafu ndo nikate kodi, alafu ndo nikate, yaani kwa upendo kabisa. Kwa nini unafikiri kwamba yani Mungu yeye, kwa sababu Mungu sasa amekupa wewe kwamba wewe ndio ukate. Kule wamekata automatic, si ndio? Si mwajiri wako serikali imekata moja kwa moja, si ndio? Kwa hiyo ina maana hata mwajiri wako ingekupa mkononi usingekubali. Ungeanza usingekubali kujikata namna. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata na Mungu fanya kwamba sasa hii iko kwenye mikono ya nani? Mungu kwanza akate fungu la 10 pa, alafu ndio ukate kodi pa, ndio ukate na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Na amani. Mimi nafundisha utekelezaji ni uchaguzi wako. Haleluya. Gross. Na nikitoka hapa naenda nyumbani kwangu, usinifuate, oh, sijui mchungaji bwana wewe. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Mungu kipao mbele. Kwa sababu of course, kwani ikiwa ni laki, ikiwa ni milioni 1 maana yake utatoa laki, sio? Ikiwa ni 700,000 imeshakata hapo utatoa shilingi ngapi? 70,000. 70,000 na laki tofauti shilingi ngapi? 30,000 ikutoe roho kweli? Yaani 30,000 ndio ikukoseshe kutoa, sababu Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani. Kamili, lazima iwe kamili. Sasa kwa nini nataka niseme kwamba hiyo, sitaki kukuingiza kwenye sheria. Nataka nikuingize ujue kwamba yani fungu la 10 ni la kiufunuo, la kiimani. Maana tukisema zaka kamili, tunaanza kusema kama ni sasa ni sheria, si ndio? Lazima itoke moyoni mwako ukusudie kutoa kamili kama unataka kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 8:22. Kumbukumbu la Torati 8:22.
Baba, review maisha 20.
Kumbukumbu 8 8 20. Mstari wa 20. Hapo kuna kazi. Hapo kuna kazi. Bwana asifiwe sana. Basi nisomee 8:18. Lakini nitakwambia kitu gani kilikuwa hapa. Utanitafutia, nafikiri sijui nimekosea koseaje hapo. Najua tena haya mambo.
Haya.
8:18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Aha. Maana ndiye akupae nguvu za kupata. Aha.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako.
Haleluya. Haleluya. Anayekupa nguvu za kupata utajiri ni nani? Anayekupa nguvu za kupata utajiri ni nani?
Mungu.
Hebu nisomee Mithali 8:17.
Mithali 8.
Tutayaunganisha haya.
Mithali 8:17, neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Endelea.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia
Utajiri na heshima ziko kwa nani?
kwangu,
Sio kwako bwana.
yaani Mungu.
Utajiri na heshima ziko kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Haleluya. Tuendelee pale.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri udumuo na haki.
Pia.
Kumbe kuna utajiri wa namna nyingi nyingi, si ndio? Kama kuna utajiri udumuo ndio kutoka kwa nani? Unaodumu. Sio ule utajiri wewe ukisha kufa baada ya miaka 50 au 20 ijayo watu wanaanza kusema yani alikuwepo mtu mmoja hapa anaitwa sijui Chimwangala Mwangala hapa. Yani walikuwa matajiri sana, lakini sasa hivi hamna kitu. Utajiri umegoma kufanya nini? Kudumu. Sema babu yao bwana, babu yao alikuwa si mchezo, alikuwa tajiri yani hapa yani eneo hili lote unaona. Lakini wameuza kota, yani vitu vingine ni aibu sana duniani hapa. Vinatisha na kusikitisha na kukatisha watu tamaa ya kuishi. Kwa sababu unaweza ukahangaika katika maisha yako kama hivi, unahangaika. Unahangaika mpaka unamnyima Mungu fungu la kumi, unamnyima Mungu sadaka, unahangaika mpaka unakufa na miaka yako 80, unamshukuru Mungu, unakufa. Baada ya miaka 30 kutoka hapo, kama utaweza kurudi duniani, unaweza ukaamua tu kuondoka tena. Maana kila kitu kiko in shambles, kimevurugwa. Wewe ulikuwa unatunza mali, umbahili hata kasuti kama kauvaa, yani unabahili. Miaka 30 baada ya kufa kwako, kila kitu kimeuzwa, kimevurugwa. Yaani wewe babu hapo sasa ndio tuelewe. Hapo ndio hamna ujanja. Hapo ndio hamna ujanja. Ndio tujue Mungu yupo, wewe tu ni wa kitambo hapa duniani. Unaweza kugoma kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu sana, lakini wewe si wa milele, ni wa kitambo tu, utapita tu kama mtu yote ambaye anaamini. Sasa ukiwa kule sasa ndio unaangalia hazina kako hamna kitu. Sasa hazina yetu iko wapi? Huko ndo tajiri mbahili. Mbinguni kule unabaki kama, hata kama umeenda hata mbinguni na waza, yani imetokea sasa umeenda sio paradiso kule, lakini kule huna hata kakibanda, yani hoi. Yani huko hoi. Unawaza sijui nirudi duniani. Ukiangalia duniani watu wanahangaika na hela zako, wanagombana, wanafungana, wanapigana, wanalogana na hela zako. Huko kule huna hata kakibanda tu, unapita pita hivi, yani kama maskini huko mbinguni. Sasa utajiri, hazina yako iliko, so hazina hujatoa. Liko jambo la hekima la kujifunza, si ndio? Tungekuwa tunakaa milele hapa, nataka nikwambie watu wengine hapa. Ila hii swala la kuondoka litatupa neema. Kwa sababu tutaondoka tu, hamna namna nyingine.
Angaliana kwa macho ya huruma huruma. Tutaondoka tu, wala sio sana. Tutaondoka. Hapa sio kwetu duniani, haleluya. Na watu wengine kama sisi tuna uhakika tutaondoka kwa sababu tumesindikiza wengi. Sasa unaposindikiza wenzio, si unajua na wewe unakwenda wapi. Kwa utaondoka tu, hata kama uko namna gani utaondoka. Sasa jiulize, unaondoka na haujatoa fungu la kumi. Unaondoka na hela zote umewachia watu ambao ni wakoro. Yaani nafikiri hapo unapaelewa vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee kusoma hapa. Utajiri udumuo. Acha uondoke, Mungu alinde utajiri wako. Mungu aendelee kulinda utajiri wako. Utajiri uendelee kudumu. Nafahamu kuna yameongewa mengi sijui. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa Marekani tajiri sana, anaitwa Rockefeller. Sasa hivi ni familia moja bado ni tajiri, ni watu ambao walijenga hata UN. Watu wamejidonate, watoto hao, sio mwenyewe. Mwenyewe amekuwa taifa tangu akiwa miaka 20 anaanza kutoa fungu la ngapi? La 10. Ameemerge kuwa bilionea, tajiri mkubwa kwa Marekani. Mpaka kesho familia yake inaheshimikwa, ni matajiri wakubwa. Kuna mtu alikuwa anaongea mambo sasa hivi wamekuwa Illuminati, mimi sijui, utajua mwenyewe. Nachojua kwamba baba yao alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa kutoa fungu la 10, akawa tajiri kuliko wote Marekani. Lakini ikiwa hata leo utajiri wao upo, maana Mungu ameulinda, si ndio? Ni huyo ambaye alikuwa anatakiwa kuinunua ile meli ya Titanic iliyo crash kwenye safari ya kwenda, Mungu akamkataza mpaka yule meneja wake, si wale wa economics, unajua watu wakubwa kama kuna pool ya watu wa sheria, wana sheria wake kama 20, wana uchumi wake kama 30. Sio mpaka upate shida ukajiingia kwenye benchi pale. Wana sheria, wachumi, nini, wanahangaika kumwambia mzee, hii project inaeleweka, wekeza, si ndio? Kila kitu kikaonekana sawa. Mzee akasikia ndani ya moyo wake hana nini, ghafla akakansel ile deal. Wakasema mzee umeshazeeka vibaya, si na nini, maneno kibao akasema, lakini ilivyoenda haikufanya nini, haikurudi. Mungu akalinda, maana angenunua ile meli ni kama zaidi ya karibia zaidi ya utajiri wake wote ungekuwa kwenye ile meli. One day ingekwisha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Aha, endelea pale.
Matunda yangu ni bora kuliko dhahabu, naam,
Matunda yangu ni bora kuliko dhahabu,
naam, dhahabu safi, na faida yako ni bora kuliko fedha iliyo safi.
dhahabu safi. Faida yangu ni bora kuliko fedha iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu nisomee Isaya 48:17 wakati tunamalizia malizia pale.
Isaya 48 mstari wa 7 17.
17.
Isaya 48:17 inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Haleluya. Mungu anakufundisha ili upate nini?
Faida
Aha. Kumbe unapopata faida, mfano umepata ajira, si ni faida? Umefudhu masomo yako vizuri, umefaulu, umepata cheti chako, umepata kazi nzuri, maanake unaanza kupata mapato, ni faida, si ndio? Lakini aliyekuongoza huko kote ni nani?
ni Mungu.
Ni Mungu. Anataka tu umshukuru kwa kuruhusu sehemu ya 10 ya mapato yako, sehemu tu ya 10 ya mapato yako uiruhusu kama appreciation, kama kumshukuru Mungu. Unaona? Ina maana wewe kama ni mfanyabiashara, ina maana yani connection, sijui niseme nini, yani vitu vyote ambavyo vinapaswa kuweka mfanyabiashara uvifahamu, ambavyo vinalenga faida. Mungu anasema ni mimi nikufundishaye kupata faida.
Faida ni kuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Haleluya. Mungu ndiye anakuongoza. Kwa hiyo fikiria, Mungu amekuongoza, amekupa connection, amekupa mawazo na kila kitu na kila kitu, mpaka umeshaitengeneza faida hii hapa, pa milioni 1. Hapo kwambia wewe achilia tu 100,000. Unaanza oh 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 oh, sasa wewe.
Haleluya. Ni sawa sawa na mimi niamue tu bwana, ngoja nikupe, labda unataka kufanya labda biashara ya viazi. Biashara ya nini? Ya viazi. Lakini mtaji wake labda ni milioni 10. Mtaji wake ni milioni ngapi? 10. Lakini ufahamu, nakuuliza viazi unafahamu yanapatikana? Unafahamu gharama za kutoa viazi vilivyopatikana mpaka sokoni? Unafahamu bei za sokoni? Sasa inakuwaje? Nikwambia okay, basi haina shida. Mimi nitakupa milioni 10. Sawa sawa? Alafu nitakueleza, nitakupa clue kwamba viazi vinapatikana wapi, kwa bei gani, na nitakuunganisha na watu wangu watakusaidia kusafirisha. Nitakuunganisha mpaka na watu wangu sokoni, si ndio? Watakupokea na utauza viazi vyako, ila faida utakayopata nipe tu shilingi ngapi? 10%. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wako wa roho. Mtaji uliopata haukuwa nao. Wafanya biashara wengi hasa Tanzania, unakuta unaanza biashara huna mtaji. Ni hapo tu ukishapata biashara vyako ndio watu wanakuja kukuchunguza hati umepata pata. Ni vitu vingine bwana. Haya basi. Kama ulitumwa nimetoka huko bwana sio. Lakini unakuta mtu anaanza bila chochote, kufanya biashara bila chochote. Alichukua hapo shilingi 20,000, 30,000, 50,000. Baada ya miaka 10 ana mtaji kama wa milioni 50. Maana huo mtaji umetoka wapi? Mungu amekupa, si ndio? Mungu amekupa. Hata hayo mawazo uliyoyapata ni Mungu amefanya nini? Amekupa. Njia ulizotumia kila kitu pilika pilika, Mungu amekupa. Sawa, mimi ni Mungu nikufundishaye na kukuongoza kupata nini? Faida. Anasema mimi ni Mungu nikupae uwezo wa kupata nini? Utajiri. Hayo yote Mungu ameyafanya, lakini anachotaka kumwambia asante kwa fungu la kumi, si ndio? Ni ufunuo. Ibrahimu anajua ni Mungu amemsaidia kuwa vile alivyokuwa, ni Mungu amemsaidia kushinda ile vita. Ndio maana hata yule jamaa akasema, mimi naomba huu mzigo unipe, hizi mali nipe, nipe hizi mali. Akamwambia hizi mali si kwamba nakugawia, hizo chukua, hizo nyara chukua zote. Sio kasema kwa nilimtajirisha Ibrahimu kwa sababu tuligawana naye nini nyara. Chukua zote. Sio kasema anayenitajirisha namjua ni nani? Bwana majeshi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuone kitu kingine cha mwisho pale, Zaburi 111 mstari wa 10.
Zaburi 111 na mstari wa 10. Amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu na la kuogopwa.
Haleluya. Jina la Mungu ni takatifu na la kufanya nini? La kuogopwa. Takatifu na la kuogopwa. Hebu tumalizie pale kwenye Malaki 3, anza mstari wa 8 mpaka wa 12. Kwa haraka tumalizie hapo mara moja.
Malaki 3:8 mpaka 12.
8 12.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Nikianza hata na mstari wa mwisho, mataifa yote wataita nini? Blessed, kwa kuwa mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Mungu anazungumza na taifa la Israeli, si ndio? Anazungumza na taifa la Israeli.
Hata leo tuna ushahidi duniani kwamba Israel kama taifa, mataifa yote wanafahamu kwamba ni taifa lililobarikiwa, peculiar nation.
Ndio.
Utafiti umefanyika Stanford, nimekuelewa. Utafiti umefanyika, inasemekana ama imethibitika kwamba asilimia 70, asilimia ngapi? 70 ya uvumbuzi wote katika maeneo mbalimbali ambayo yamefanyika. Hiyo ni uvumbuzi wa mambo ya silaha za kivita, mambo ya madawa, mambo ya teknolojia mbalimbali, 70% iko Mwisraeli. Unaelewa? Kwa hiyo mataifa mengine yote tunajikusanya kwa asilimia 30. Si lazima huyu amebarikiwa huyu. He is richly blessed with wisdom, knowledge, understanding and all that and all that you can name it. Amebarikiwa Israel. Amebarikiwa kweli kweli. Amina. Kwa nini? Siri yao hawa watu ni nini? Wamekuwa na Mungu. Wamemsikiliza Mungu. Wametii Mungu aliyosema. Wamekuwa wakiyafanya. Maana hiyo ni siri. Kwa hiyo tukirudi kwenye maandiko mengine tunaona Mungu ameona kabisa kwamba hawa watu wanakwenda kuharibikiwa, wanakwenda kufilisika, hawa watu wanakwenda kupata tabu. Akasema, akainuka pale na kuzungumza kwamba mmeniibia, mmeniibia, mmeniibia taifa zima, nyinyi wezi. Anasema haya, sasa kuendea maongezi na nyinyi mtaharibu sasa hivi. Leteni zaka kamili ghalani, leteni, leteni. Matatizo yanayopata watu wengi kifedha ni kwa sababu hawamtolei Mungu, hawamheshimu Mungu. Umeelewa? Anasema sitaki tujadili, natoa tiba, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula, mkanijaribu kwa njia muone kama sitafungua madirisha ya wapi na kumwaga baraka juu yenu hata kusiwepo mahali pa kufanya nini? Pa kuhifadhi. Umeona? Hiyo mbegu yako ya fungu la kumi na mheshimu wa Mungu inasababisha Mungu afungue madirisha ya mbinguni ambayo hakuna mtu awezaye kuiona. Namba moja, si ndio? Lakini pia amesema kwamba atalinda kazi yako, atamkemea yule alaye na kuputisha mazao yako, ama kwa lugha nyingine atakemea chochote kinachosimama na kuharibu biashara yako ama shamba lako ama kazi yako. Yaani atasimama na kuwakemea, atawambea wanaojifanya ni vimbelembele na vielele kwa mabosi ili kukuchomea chomea pale. Baada ya kuwa amekuchomelea kwa bosi, yani badala ya wewe kufukuzwa bosi anashangaa siku amekuja asubuhi anaanza kuchukua, leo fulani anatunguliwa, leo anatunguliwa, unashangaa yeye anambia kuanzia leo wewe huna kazi. Bosi mimi, wewe. Mungu akiingilia kati mambo yanakuwa matamu sana. Yaani kuna watu wanajua kujipendekeza kwa mabosi. Huyu hivi hivi na hivi. Sasa bosi akitulia pale vizuri, anasikia sauti ya Bwana inazungumza naye. Bwana asifiwe sana. Inamnongoneza, inamwambia, hey, huyo yuko. Taarifa inakuja kwamba huyu mtu ndio sio sahihi. Mnafahamu kilichotokea kwenye kitabu cha Esther, si ndio? Mordekai na kina Haman, si ndio? Kibao cha Mungu kinageukaga ghafla. Biblia inasema mambo yalivyokuwa mabaya, mambo yakawa mabaya, yani yule jamaa alikuwa ni Mordekai anaitwa, eh? Alikuwa analeta umbea umbea, analeta fitina kuwachomelea Israeli. Yaani Haman yule. Mordekai ndiye alikuwa Mwisraeli, si ndio? Yaani akaanza kuchoma choma pale hivi na hivi na hivi, mambo yakaanza kubadilika, yakaenda kinyume na matarajio yake. Mordekai akaanza kuwa promoted. Huyu alifanya hivi na mzungushe tena, yeye akamwambia yeye ndio utaendesha ile gari, simamia huu mchongo. Zungusha town yote kwamba huyu bwana huyu Mordekai ni mtu sio wa kawaida. Haman akasema, Na si hivyo tu, anapozidi kuendelea kuleta balaa kwa Mordekai na kwa taifa la Israeli, mambo yakazidi kuwa mabaya mpaka nafikiri wakakusanya kusanya watu wale, mke wake akamwambia, ikiwa hii vita unapambana na Mwisraeli, jua kabisa mfanya nini?
Jua kabisa umeumia. Sasa kwa sababu kuna roho ambayo ilikuwa inataka kumshughulikia imuumize, hakuthubutu kutubu mpaka mwisho wa siku akaning'inizwa kwenye nini? Dao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa upande wako hakuna wa kusimama kinyume. Hakuna wa kusimama kinyume. Yaani watu watatamani kung'ata vidole, hata ufanyeje, hata ufanyeje. Mwisho wa siku tu Bwana yuko upande wako, unaanza tu kuendelea tu na excel, kwa sababu iko siri ambayo iko na Mungu mbinguni. Unapoigusa kwa imani, Mungu anaanza kuachilia nini? Baraka. Yaani unaanza kushangaa, you don't struggle, mambo yanaenda tu sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu uko pamoja na nani? Na Mungu kwenye mambo yako. Bwana asifiwe sana. Kwa ikiwa kuna laana inatembea juu ya maisha yako kwa sababu umegoma kumshukuru Mungu kwa mali zako, hakuna mtu kukusaidia kuvunja hiyo laana. Ni utii wako tu katika neno la Mungu ndio utakusaidia. Hata mchungaji kwa jina tunavunja mapepo yanayoharibu si nini, vunja vunja. Sasa Mungu amesema mtu yaani yeye mtu umelaaniwa, maana umeajiriwa mapepo kushughulikia kazi zako, si ndio? Maana kulaana ni nini? Laana ni kitu kibaya kwa sababu hakionekani kwa macho ya damu na nyama, ni cha rohoni pia, si ndio? Kwa hiyo wakati unahangaika kumbe ni laana. Yaani laana inakufanya unaingiza hela mfukoni, unaingiza tu hela mfukoni, unaingiza tu hela mfukoni, unaingiza tu ile, ikifika tu mwisho wa mwaka ukijiuliza, hii hela yote kweli mimi hii hela yote imeingia mfukoni? Kitu kinamwambia imeingia mfukoni. Sasa nimefanyia nini? Hamna. Hiyo ni nguvu ya nini? Maana mfuko unakuwa umefanya nini? Umetoboka. Na huwezi ukasema ngoja leo kuanzia sasa naanza kuandika matumizi yangu na kila kitu. Yaani utaandika, mwisho wa siku utajilaumu, mimi na mimi mjinga, nimeandikaje na hela sioni tena. Yaani inapotea kwa namna ambayo huwezi kuzuia. It is getting too quiet. Mwambie tumekamatika, lakini tumeponyeka. Tumekamatika lakini tumeponyeka. Haleluya. Hebu jipigie makofi kwanza pale. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Fungu la kumi na sadaka ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiufunuo. Inawezekana wakati tunaendelea kulizungumza neno la Mungu, kulifunua kwako neno la Mungu, inawezekana umepatwa na kitu tunasema self condemnation, umepata hukumu, unajisikia kuhukumiwa, unajisikia hali mbaya. Unasikia ziko sauti, mchungaji ashafundisha, ziko sauti nyingi sana duniani, si ndio? Ziko sauti, Pastor Reba alifundisha ile sauti inayokuambia usitoe, usitoe, ficha, usitoe. Hiyo ni nyingi sana, ficha. Hiyo sauti ni sauti ya adui. Ni hiyo hiyo sauti ukishaitii na ukakataa kutoa, ni hiyo sauti itakuwa pia inakuongoza kwenye mambo yako mengine. Unatakiwa upate labda uwe na kikao na mtu fulani ambaye angeweza kukusaidia katika mambo yako. Unashangaa ile sauti imekufanya unakaa kwenye TV umesahau. Kesho nilikuwa nikutana na mtu fulani, unapiga simu, jana nilikutafuta nikusubiri hujakuwepo, kwa hiyo ilibidi nizungumze na fulani, mambo yamekuwa hivi. Sasa okay, sasa mpaka wakati mwingine. Ina maana fursa ya nini? Imesha kupita. Sasa ile sauti ilikwambia wewe fungua tu kwanza TV, angalia angalia pale, inakufa. Ile sauti inakupotosha. Ile sauti inakufanya unazidi kuwa maskini, kwa sababu ile ni sauti ya shetani. Na kila sehemu ya Mungu, maana umejifanya kuwa Mungu wewe mwenyewe. Pastor Rioba is getting too quiet mpaka naogopa. Yaani kuna inua tu mikono yako juu. Usiogope. Bwana ana makusudi mema na wewe. Haleluya. Usiogope. Kuanzia leo, ikiwa Mungu amekuponya na ikiwa Mungu ameweka ndani ya moyo wako kufanya lilo jema, lifanye na umepona. Lifanye na umepona. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kufunua neno lako. Tangu leo Nisamehe kwa namna ambavyo nimekuwa nikienenda mbele zako, kwa namna ambavyo nimeshindwa kutimiza yale ulioniambia kuyafanya. Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Tangu leo nisaidie kuyafanya maagizo yako ili nifanikiwe, katika jina la Yesu Kristo, amen.